La Mdhamiri alikuweza kulenga lango, lakini miongoni mwa mashuti makali mpaka dakika ambayo ishawahi kupigwa katika mchezo huu wa leo.
MK14 Chama, MK14 tena mesha mdash, MK14 cheza goalkeeper, kona. Adui nambari moja wa magolkipa, rafiki kipenzi wa nyavu, ameattempt MK14 kwa mara ya kwanza katika dakika hizi 27.
Lakini kuna kitu kilitokea kwa Chama, yeye ndio alianza kama vile chenga ya mwili akampa Kagere, na yeye vile vile akacheza chenga ya mwili akaachia lile shuti kali sana.
Acha tuone kona, yupo pale Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Kahata ameitoa fyongo ile, lengo lake taka msetie Chama katika njia. Chama sasa, Mwamba Lusaka anamwekea Francis Kahata, anaweka cross ndani kule, cheza Agostino Richard kwenye deep freezer. Mwamuzi asema mpira upo uwanjani. Chama Clatous anakata umeme pale,
Yeah.
ile kwenye deep freezer alipoza maji yale safi kabisa. Mwamba Lusaka, nyota wa kimataifa wa Chipolopolo. Gadiel Michael Kamagi, nyota wa kimataifa wa Tanzania, anakutana na Rogers Gabriel kwenye pressure sasa. Venance Ludovic anapoteza, anaokolewa na mwenzie Gabriel, anakutana na Chama, anachukua mali ile. Mzamiru Yassin anajaribu kumpunguza, anatia kishoka pale. Furaha Chama anamtachi vizuri. Chama anaamua anataka kupiga penetration square ile nakataa. Rasanyoni, Simba wanagonga kabumbu hapa. Lunyasi hawa Vieira, Tyron Santos da Silva anakata umeme. Omar Abdullah Daga sasa, nice driving, anamwekea kwenye njia uchochezi ule.
Yes.
Hata hivyo anarusha Mwadui FC. Ngoma sasa inakwenda hii,
Ya Simba uwanja wameuzoea. Uwanja wameuzoea vile vitu vyetu tumeweza kuviona ukimwangalia kule Kahata, Chama.
pigwa chenga vizuri sasa, Kapalata! Ilikuwa tachi nzuri na shuti nzuri tu la Kahata, alichukua gambani akampita Mzamiru Yassin.
Ni kati ya magoli ambayo anafungwa kirahisi yale ya mbali, kwa sababu mara nyingi kipa anakuwa hajajiandaa, na alijaribu kucheza ule Kapalata lakini hakuweza kulenga lile lango.
Shebu amepiga kichwa cha kuzungusha kumtafuta MK14, anakutana na Chuma Agostino Samson. Chama, Shebu, Gadiel Shebu anaochukua tena Eldin Sharaf Shebu. Rasa Nyoni ana switch kwa Terminator Haruna Shamte, anapambana kuchukua mali ile, amefanikiwa. Kahata, Francis Nyambura, Mzamiru Yassin, Shamte anampenyezea vizuri Kahata, amepoteza. Ludovic, Simba anachukua mali tena. Heson, pasi yake imekuwa ngumu. Dakika hizi 30 zote zimejaribu kufika, lakini ngoma bila bila. Uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga, ligi ya Vodacom Tanzania. Gabriel piga break nzuri. Ludovic anamwekea tena Gabriel Rogers, weka cross pale, mwamuzi anasemaje? Kona. Mwadui analalamika
Waliska penalty hivi.
bali nawa
Tuone kwenye marejeo hayo. 1-2 imepigwa vizuri sana ile 1-2 combination, kampa kampa tena.
ni kona wanapiga Mwadui FC. Aishi Salmanula anapata nafasi sasa ya kuangaza pande zote, watu wamekaa kwenye nafasi. Rogers Gabriel anaweka kona nzuri. Joram Nason Mgeveke, Chibwabwa, Omar Daga. Omar Daga anatafuta namna, mwamuzi anasema ni direct free kick, amecheza MK14 foul. Eneo zuri hilo kwa Mwadui FC, kama wana watu wa kupiga mipira hii ya kutenga.
Yeah. Aliamua kukata umeme pale. Kwa Sababu Daga alikuwa anaenda anawajaribu kuhesabu wachezaji wa Simba mmoja hadi mwingine, wakamwambia siwe tabu, bora uende wewe, mpira ubakie hapa.
Acha tushuhudie pigo huru kubwa. Yuko pale Hassan Kapalata. Hassan Kapalata wanagongeana vizuri sasa. Daga na control mpira ule, Daga na Nyoni, mtu mzima mtu mzima tu, lakini bado anajaribu kuweka ndani.
Ya kweli.
Baruk anagonga Gerard Matias! Yes! Gerard Matias Mdam anaambia tulieni, kabumbu ni uwanjani. Amepiga kichwa kimoja cha kuchumpa kile, anamfanya goalkeeper wa Simba Aishi Salum Manula kama mwembe wa uwani, anatoka na msuli wake kama mamwinyi wa pwani wale, anatungua maembe tu. Gerard Matias Mdam anafunga goli la kuongoza kwa Mwadui FC, bao lake la 4 msimu huu. Wachezaji wa Simba tepe tepe wanawaza nini kimetokea. Tabasamu la wachache katikati ya wengi. MK14 ameshika kiuno pamoja na Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaiboub. Hakuna anayezungumza, kimya kimetawala. Vijana watazama mpira ule ambao ulienda kutua kwenye kichwa cha Gerard. Aisha alitoka kwenye goal line, Ali manusura tegue nyonga, nyavu zimelia kilio kile cha kinangosha. Aisha anataka kufanya, ameenda kujigonga kwenye mwamba. Tafadhali brother, taratibu shekhe, ni kichwa.